Tuko kwenye maboresho ya sera ya ardhi ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi na tutashirikisha wadau wengi sana kupata sera ambayo itaenda kutoa suluhu ya matatizo mengi ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kwenye taifa letu. Moja kati ya maeneo hayo ni hata aina ya umiliki. Watu anapata ardhi alafu haitumii, lakini sheria zetu za sasa zinamfanya aendelee kuimiliki bila kuwa anaitumia miaka 5, 10, 15, 20. Mimi na viongozi wenzangu na management tumeanza mchakato mkubwa sana wa mabadiliko. Moja kati ya mabadiliko hayo ni kuondoka kwenye ile dhana ya kila unapokuwa na kipande cha ardhi basi upime viwanja, umilikishe watu waje kujenga nyumba. Tuje kwenye dhana ya kuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi, na tunapotengeneza mpango wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi, basi tulenge kuwa na mpango wa kutengeneza makazi. Tutafanya maboresho mengi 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 sana, na moja kati ya maeneo tutaangalia kwa makini sana ni maeneo hayo na mengine mengi, ikiwemo mabadiliko ya michoro ya matumizi, mabadiliko ya michoro ya upimaji na mipango miji, mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Leo mtu inawezekana kabisa ameenda kununua ardhi akiamini kabisa kwamba eneo hili la makazi, lakini baada ya muda mchache anakutana jirani yake amejenga shughuli ya biashara. Akiuliza anaambiwa sheria inatoa mamlaka kwa serikali kutoa mabadiliko ya matumizi ya ardhi, lakini sheria hizi lazima ziwe constitutional, ndio msingi mkubwa wa sheria, lazima ziwe zinafuata msingi wa katiba. Sasa mimi niliochukua kiwanja changu nikawekeza hela yangu labda ya pension au ya mkopo, nikitegemea nitaishi hapa kwa miaka 20. Mimi naibu katibu mkuu hapa wizarani, nahitaji by quiet possession ya eneo lile, nifanye kazi ya serikali, jirani yangu ana biashara. Sasa mimi mnachukuliaje? Nafahamu sheria inatoa uwezo wa kufanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi, lakini lazima tuangalie vile vile tunapofanya mabadiliko haya yanakuwa na faida gani na tija gani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.